Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni ni kutoka kwake Aunty Ezekiel, moja kati ya waigizaji nguli wa muda mrefu kabisa katika industry ya Bongo Movie, lakini pia vile vile at the same time upande wa mumewe au mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Kusah.
Now we are halfway there, we're keep.
Yeah, so kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Aunty Ezekiel yeye mwenyewe kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambayo inaonyesha kama vile kuwapa watu pole ambao wamepatwa na matatizo hivi karibuni katika fujo ambazo zimetokea hapa Bongo. Hapa bwana Aunty Ezekiel ameandika kwamba pole kwa wote walioguswa na janga hili. Mungu wetu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu mno. Mungu bariki Tanzania.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Kama kawaida, kama unavyoelewa kwamba kwa sasa hivi bwana ni wakati wa kuhakikisha kwamba amani inadumishwa kwa ajili ya watu kupata nafasi za kuendelea na shughuli zao. Kama unavyoelewa kwamba vurugu zikiwepo bwana, hakuna kitu ambacho kinaendelea, maisha yanakuwa magumu. Kwa hivyo basi jambo la msingi zaidi ni kudumisha amani. Sasa kitu ambacho amekiposti Aunty Ezekiel bwana kimekuja kupewa backup support kubwa kabisa kutoka kwa mpenzi wake ambaye huyu bwana si mwingine, namzungumzia Kusah, ambaye huyu bwana ni mpenzi wa Aunty Ezekiel wa muda mrefu sana, ambapo kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Kusah kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye naye pia amekuja ameandika kwamba pesa utu ukibaki nyuma hata hamkumbuki tena walipotoa. Ninajua kwamba kwa upande wao tulishindwa, basi tungekaa kimya. Kuandika RIP peke yake haitoshi, maana walijua tu kwamba mtaandika. Acha waumie, acha waongee, wana haki ya kuongea. Walijua kabisa kwamba hamna siku mtawaacha kuwa upande wao, lakini tumeshindwa hata kuwasemea na kuwatetea kisa pesa na nafasi ambazo hatutadumu nazo milele. Moyo wangu unavuja damu kila nikisema nikae kimya, nafsi yangu bado inaniuma. Ndugu zetu wamepotea kikatili. Haya ni maneno ambayo Kusah ameandika na watu wameelewa kabisa kwamba moja kwa moja bwana, haya ni maneno ambayo alikuwa kama vile ni ameandika kama vile ni kwenda kwa wasanii wenzie ambao wamekaa kimya bila kufanya chochote kile kwa upande wa kile ambacho kinachoendelea huko katika mitandao kwa sasa hivi, au kile ambacho kilichotokea, vurugu ambazo zimetokea hivi karibuni. Maana kuna wasanii bado wamekaa kimya, hata kutoa salamu za pole hawajatoa. Kwa hiyo maneno ambayo ameandika Kusah bwana yametafsiriwa kama vile ni maneno kwenda kwa wasanii wenzie ambao hakuna walichokifanya kwa ajili ya wananchi ambao sasa hivi wanapitia wakati mgumu kwa kuwapoteza wapendwa wao. Yeah, so peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, ambapo kuhusiana na maneno ambayo Kusah ameyazungumza huko mtandaoni bwana. Kwa mfano hapa kuna peji moja kwa moja wamekuja wameelezea kile ambacho amekiandika Kusah kiundani zaidi,
And like you, I wanna see the world.
ambapo hapa bwana wameandika kwamba Kusah ametupa jiwe gizani kwa wasanii wenzie, ila tuende mbele turudi nyuma, wasanii ndio mmekuwa blinded na haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, page nyingine hapa wamekuja wameripoti the same thing kuhusiana na kile ambacho Kusah amekiandika, alafu paka chini wakasema kwamba bwana Kusah ameandika ujumbe mzito kuhusiana na maumivu anayoyapitia na kuwaomba wasanii wenzie watoe pole kwa mashabiki zao. Umeona bwana eh?
ambao wamepoteza watu wao wa karibu. Lakini Aunty Ezekiel ameonyesha pia na yeye yuko proud na kile ambacho Kusah amekiandika. Maana Aunty Ezekiel bwana, hapa kuna moja kati ya page ambazo zimekuja kuripoti ambapo yeye Kusah amekuja ameweka comment katika kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho Kusah amekizungumza. Alafu Aunty Ezekiel amekuja hapa ameweka comment, ameandika kwamba faida ya kuoa mshangazi unakuwa na maneno ya hekima.
'Cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be there.
Yani Aunty Ezekiel bwana anasema kwamba Kusah amekuwa na maneno ya hekima kutokana na kwamba yuko katika mahusiano na mwanamke ambaye amemzidi umri, yani mshangazi. Umeona bwana eh? Lakini ukiachana na hiyo ambayo ameizungumza Kusah, vile vile tumeona pia hapa wadau wengine kama vile hapa kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina la huyu si mwingine bali ni Lulu Diva. Lulu Diva naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambayo inamuonyesha akiwa analia sana, alafu akaandika pale katika caption juu katika ukurasa wake wa Instagram. Lulu Diva ameandika kwamba Tanzania yangu nchi yangu, poleni ndugu zangu wote mliopoteza watu wanafamilia wenzenu. Hili ni letu sote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuendelee kulinda nchi yetu na amani, na wapenda.
We crave for a ray of sunshine.
Ya, so hicho ndicho ambacho amekiandika huyu si mwingine bali ni mwanadada huyu anayefahamika kwa jina la Lulu Diva.
Together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow.
Kwa hiyo kutokana na kile ambacho pia tukirudi kwa upande wa Kusah, kile alichokizungumza bwana, watu pia hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Aunty Ezekiel kweli amejua kulea. Kuna mwingine amesema kwamba bwana msicheke msibani. Kwa mtu amesema kwamba bwana mashangazi oye. Kutokana na kile ambacho amekizungumza Kusah, Aunty Ezekiel amekuja kusapoti kwamba kuoa mshangazi inasaidia, unakuwa na hekima. Watu hapa wamekuja kumpongeza Aunty Ezekiel kwamba amejua kulea, wengine wameandika mishangazi hoye. Wengine hapa wamekuja wameandika kwamba msicheke msibani. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana sio sababu, ni hekima alionayo ni adimu, na ndio maana anti katulia kijana. Isitoshe kwamba kasema kijana ana hekima na utu. Wema ukipata mwanaume wa hivi ni rahisi sana mwanamke kutulia kabisa, pesa ni majaliwa.
Now we are one, and like you,
Hiyo ni comment ya mwanadada huyu anafahamika kwa jina la Rookie_makeover.
wanna take it up. I wanna feel the love.
Yeah, so kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana bora hata huyu ametoa pointi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hapo unaona kabisa huu mwandiko inawezekana ukawa ameandika Aunty Ezekiel mwenyewe na sio Kusah. Hizo bwana ni comment ambazo zimejitokeza huko mtandaoni kwa kile ambacho Kusah amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.